Msenamu, tulikuwa pamoja. Swali langu la kwanza, Mheshimiwa Maraga, ni kwamba umefanya kazi kubwa sana katika nchi hii, kwanza ku nullify uchaguzi. Baadaye yule alikuletea lalama kwamba amekataa kushindwa, waende kwa uchaguzi kwa miezi 60. Mbona alikataa? Katiba kweli haruhusu ama alikuwa yuko ndani? Kwa sababu aliharibu wakati wa Wakenya, ukanullify uchaguzi, uchaguzi ndio watu waende kwa uchaguzi, yeye baadaye akakataa, akaharibu pesa za Wakenya. Pili, ulileta mjadala kwamba gender rule. Nilikuona jasiri sana, msijawahi kuona katika nchi hii kiongozi kama wewe kwamba kumwambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta avunje bunge kwa sababu ya gender rule. Na rais aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta hakuvunja bunge, mimi nasema alilipeleka kihuni mpaka kamaliza miaka 5. Sasa huyu ambaye tuko naye bado gender rule ni vile vile. Sasa hao wabunge hawajui sheria, wabunge tulionao kumaanisha hawajui sheria, ndio maana tuwapelekwa mpaka sasa ni miaka mingapi? 3, wanakula mishahara ya bure. La tatu, nakubaliana na wewe ulipotuambia kwamba BBI ni mbaya, BBI ni mbaya, ikakosi takriban bilioni 10, mkatoa uamuzi kwamba Wakenya wanaweza kuwashtaki walioweka jopo hilo la BBI aliyokuwa Rais Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga, na hakuna hizo pesa hazikurudi, kumaanisha Wakenya walikuwa hawajielewi ama hawajui katiba. La mwisho, mimi nataka unifafanulie Mheshimiwa Maraga, kuna vipengele vinanitatiza kwamba wakati watu wanaenda kwa uchaguzi tunaona muungano mwingi wa vyama wanaungana, baadaye wana propose one aspirant, lakini shida iko hapa, badala ya uchaguzi kufanywa, amechaguliwa rais yule anayeshindwa, Mheshimiwa Maraga, kuleta tabu kwa nchi, kuleta taharuki, na yeye akaleta tabu, watu wakafanya maandamano, wakapigwa risasi, na yeye akaingizwa kwa serikali. Tukaambiwa sasa wameshikana handshake, sasa tuambiwa broad base. Kwa katiba iko kweli? Kwa sababu mimi nashangaa kama Mkenya yayakubali haya na Mheshimiwa Maraga yayakubali, watu wanaongozwa sijui na broad base. Mimi nasema ni serikali haramu, sijui kama nitafungwa. Mimi nasema ni serikali haramu kwa sababu kikatiba hakuna. Sasa Mheshimiwa Maraga, kweli wewe uko radhi wa Kenya waporwe pesa kiasi hiki? Watu wanaporwa, wamejitengezea muungano wao broad base. Mkenya yuwaliwa pesa, alafu yule aliyeshinda yuwapeleka mawaziri, yuwasema mawaziri wake. Sasa mimi nashindwa Mheshimiwa Maraga, kweli kama kweli watakaoresha, hata mimi nitakuunga mkono kwa sababu huwezi kunikosa kwa mitandao, kwa radio station zote nitakuunga mkono, lakini nitakwambia kweli Raila Odinga anastahili kuwa katika muungano wa huu wa UDA ama ni muungano haramu? Shukrani sana.
Umefika Changamwe kwa mara ya kwanza katika historia ya uhuru wa Kenya. Hata mimi pia shughuli zangu nimeacha kwa ajili yako mzee. Nataka kuuliza swali moja tu. I'm 76 years old. Na pengine nimekupita kidogo kwa miili mitatu. Nikijua kama wewe ni mcha Mungu, nikikumbuka 95 ulikuwa Mombasa kama jaji. Hata kama hujui Kiswahili unaongea Kizungu. Ulikuwa mtu wa kanisa. Na unaona vile Kenya inapelekwa kwa misingi ya kikabila, ubwana. Japokuwa si polisi yetu ya Kenya, lakini ilikuwa tunakwenda namna hiyo. My question is this, Mr. Maraga, wataka kweli urais Maraga? Are you serious? Wataka urais? B, nchi hii unajua tuko kina Lawrence Sagini, Nyachae alikuwa PS. Nchi unajua vile inapelekwa. Najua SDA nyinyi ni sacrifice. Kama Maraga umejitolea kusacrifice for this country, you to be the president, tuko tayari. Lakini kama ni nyingine Maraga, Maraga, now, I'm 76 years. I'm crying for my grandchildren and my sons. I want them to live in a better Kenya. Mr. Maraga, I saw the late Tom Mboya. The late Tom Mboya had a dream for the Kenyans. But certainly, he was assassinated in 69. I think you are there. If Maraga, you have a dream for the Kenya, we shall sleep, we shall think of you. God bless you.
Asante sana Mtu. The mosque leadership, leadership Changamwe. Name naitwa Duncan Juma. I'm a resident of Changamwe. I have the following questions for the CJ. Bwana CJ, I'm very happy you've offered yourself for a candidacy of presidency. And to me, it's like the Kenyan questions and laments have been answered directly by God. Throughout years, the last 10 years, Kenyans have been asking if they can get an aspirant who can rule by constitution. You are not even promising us to rule by constitution. You've yourself shown, you've been tested with the constitution, and you've stood by constitution. CJ Maraga, in the last 20 years, Kenyans have been asking, when shall we get a presidential candidate who has no taint, even one, even a suspect? This is the right time a candidate is presented to us with no even a single taint. That is CJ Maraga. We are not saying because he can do. He has done it. In his tenure as a CJ, nobody reported anything about him. Up to date, even in rumor, even a little rumor about him, there's none. So Kenyans, God have answered our prayer, and I'm happy for you. Just when we could become president, Mr. Maraga, there are challenges facing Kenyans. You have come at a time when the employment is a crisis. When you take the presidency, how are you going to handle these Gen Zs? They are impatient. They don't have jobs, and if they don't have jobs, they will come for you. How are you prepared to handle them? Mr. Maraga, I have a suggestion. This one cannot even wait until you get into the office. I know you are capable, you have all it takes, and you can rectify this. I'm so saddened, Mr. Maraga. I come from Migori County. Right now, the budget was taken to Migori. Somebody who had malicious ways made away with that money. EACC has recovered that money. People of Migori who are to benefit from this money, Mr. Maraga, are going to lose. They have lost it. It is going to be taken to Treasury. I want when you become a president, Mr. Maraga, see into this. If counties have been given money by the Treasury, wrong officials have made away with it, bring it back to that county so that they benefit. It was their own right share, Mr. Maraga. I don't have much. Thank you for that.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mukalia John. I am the senior most politician in this parliament. Your Excellency, as we know you, you are the man of God. Na wewe ndio mtu Kenya hii hajawahi kula rushwa ama corruption. You have never been caught in any corruption activities in this country. We have only two people who have never been corrupt in this country, you and Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka. Now, my question is, Mr. Our Chief Justice, we know that you nullified the election of Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. My question is, and because you have never been caught in any corruption action, maybe we elect you as the president, and then somebody get it away with it.
Hivyo hivyo tu anaenda nayo. Will you file a case to the Supreme Court to overturn that decision? That's one. Two, Your Excellency, umeingia kwa industry ambayo ina kila kitu. Industry ya siasa ndio ina mkora, ndio ina mwizi, ndio ina corruption person, ndio ina pastor, ndio ina muuaji, ndio na kila kitu hii industry ya politics. Na tunakuelewa wewe ni mzee wa kanisa. Unajua mimi nikikuona hapa Mheshimiwa Maraga, mimi ni Mmeru, wewe ni Mkisii, na sisi wa Meru ndio tumezaa wa Kisii. Tunakuelewa kuwa wewe haujawahi huwezi kufanya hiyo maneno. So, Mheshimiwa Maraga, we are going to support you for that because haujawahi patikana na corruption. But what about we elect you as a president, hauna wabunge ambao wako nyuma yako katika national parliament, alafu sasa utake kupitisha mswada ya kwamba ya kuondoa wale watu ambao ni corrupt katika serikali yako. Which criteria will you use? Na utakuwa hauna member of parliament ambao watakupitishia hiyo bill katika bunge. So nikimalizia Mheshimiwa Maraga, sababu wewe ndugu yangu kutoka Meru, ni kwamba Mheshimiwa, hapo umeingia kiti ya siasa ya urais, si mchezo. Toa macho. Toa nini? Macho. Security kuwa nayo, sababu unaweza jumbishwa kwa siasa. Tuliona Saitoti vile kulienda, tuliona watu wengi Kenya vile kulienda, watu wazuri, lakini kwa vile walikuwa hawana security kulienda vile kulienda. Jipange mheshimiwa, sababu hatutaki kukupoteza. Ujipange mzuri na security na utoe macho. Hii Kenya inahitaji rais, lazima uwe unatoa macho, watu wanakuelewa. Asanteni sana. Nikimalizia mheshimiwa, nilipata ajali meno ikaenda. Nilipata ajali meno ikaenda. Nimetafuta pesa ya kuweka hii meno 10 nimekosa. Hapa kidogo unaweza kunisaidia niweke hii meno ngoma iende. Asante sana. Nitakuunga mkono.
Gani wewe kama rais ukichukua mamlaka utapatia watoto wetu ambao wameenda shule lakini wamekatishwa tamaa kwa sababu nafasi za kazi zimechukuliwa na watu wenye walikuwa wakifanya labda kwa serikali na wameretire na wamerudi, wameshinda kupatia watoto kazi, watoto wanaenda mpaka university, wamekosa matumaini. Nilikuwa nataka utuelezee, ukipata kiti hichi, hawa watoto wetu ni matumaini gani utawapatia wasione kama maisha yao yamefika ukingoni? Sisi wazazi tumeng'ang'ana, tumewasomesha, matarajio yao yamekufa kwa sababu tunaona katika rotation ya government jobs, tunaona tu circulation ya wale wale watu. Sisi wazazi wao tulizaliwa tukakuta kama bado wako kazini na mpaka wa leo bado wako kazini. Tunataka utupatie assurance. Mimi kama mzazi nimesikia utakuja, rafiki yangu ni Blackie aliniambia utakuja, ni mmoja wa hili bunge. Nikasema mimi kama mzazi nitakuja, maana nasikia uchungu. I have two eligible sons who voted for the last election for their first time. One is a college graduate but jobless. What hope are you giving us as parents of Gen Zs that you are going to assure them that whatever they have gone to school to do with the expectation of elevating their life, what promise are you going to give them that their life is going to get better? Thank you.
Mimi pamoja na watu wa Changamwe tumekukaribisha Changamwe constituency to have a one-on-one conversation with you. Straight to the point, I'm going to ask my question, Bwana CJ. Because wewe ni Chief Justice na tumejua msimamo wako na katiba, because we are a country governed by the rule of law. How are you going? How is your leadership going to empower youth in wards like Airport Ward, for example, to be innovative and lead to To come up with good leadership and to have to be the backbone of economic growth. Number two, Bwana CJ, tumeona katika kila after election kuna kuanga na tashwishi, na hapo ndo kunatokeanga vita, watu wanapigana. What are some of the plans you are going to have to make sure that every election, after every general election, we are not going to witness the kind of bloodshed like we've witnessed in the previous electioneering period? Hayo tu. La tatu, nikimalizia tu, Bwana CJ, sahii tuko katika, we are almost entering mass registration vote. As a presidential candidate, what are some of the plans you have per constituency, per ward level, to ensure that people and youths registered as a registered voters ili wakuwe na kura waweze kupiga kura raundi. Asante sana na Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Benedict Oduor. Kama nilivyotambulika, mimi ndio trustee wa bunge hili. Mimi Maraga nilikuwa na maswali mengi, lakini nitauliza mmoja tu. Bwana Maraga, naona ni kama hutaki kujiunga na wale ile timu nyingine ya opposition. Naona umeamua ama ni second force. Mimi nauliza 1992 wakati nyota ya Matiba iling'ara, Kibaki alitolewa kama mradi wa serikali aende nje akamharibie Matiba asiwe rais. Juzi kulikuwa na mada yako hapa na kuna point moja ambayo iliraiziwa. Je, kwa wakati huu vile nyota ya Matiang'i imeng'ara, wewe ni mradi wa serikali ambao umetolewa ili uje umharibie Matiang'i, ndugu yako pia asiwe rais kama vile Kibaki aliharibia ndugu yake Matiba akawa rais. Je, wewe ni mradi pia wa serikali sababu umekataa kutembea nao? Asante sana.
Na mbunge, amjambo. Amjambo tena. Mimi sina mengi, kwa majina ni Jonathan Kimindo. Mimi ni chairman wa Kamba Community. Nilikuwa tu na swali moja kwa CJ wetu ama maswali mawili. Juzi vijana wetu walishikwa wakati wa maandamano, na bwana CJ, nimesikia ukipeana maoni kuhusu wale vijana walishikwa wenye walikuwa charged na ugaidi. Niko na swali moja kwako CJ, na hiyo kitu nimekuwa najiuliza, hata wengi labda wanajiuliza, kwani CJ ukitoka kwa ofisi wale uliacha huwa hawakusikizi? Sababu vijana wamezama, wanapelekwa kotini, na ulipeana maoni ukasema at least hao vijana kama ni maandamano wachajiwe na maandamano, si mambo ya ugaidi. Hiyo ni moja. Ya pili, bwana CJ, nauliza ukiingia kwa kiti ya urais uko upande gani katika mambo ya maendeleo? CDF iende kwa mbunge ama CDF iende kwa MCA? Asante, sina mengi.
And you have one young person you're sitting right next to. It has almost come to be like a crime for a young person to innovate something that is really solving the needs of the people. We can talk about energy. Kuna vijana ambao saizi wameshavumbua mbinu za kuunda stima ya kusaidia jamii zao, lakini kwa sheria inakuwa ni kama ni makosa. Na katika Kenya hii, je, uko na mpango gani kusaidia na kuprotect na kupromote innovation ambapo ndio vijana wengi wanalalia hapo kulingana na vile mambo yalivyo, ili kuhakikisha kwamba mambo yanasonga mbele? La tatu, police brutality. Police brutality. Right now, police seem to be working for the government of the day. It is not the first time, even in the previous government and the many other previous governments that we've had. When you become president, let me not say if, because we support you and we believe you are the right person for this seat. When you become president, what is your plan to ensure that the police are working for the people and not for the government of the day? Finally, the two-thirds gender rule.
You gave a significant ruling, one of your landmark ruling, and you advised the then President Uhuru to dissolve the parliament because of not meeting the two-thirds gender rule. When you become president, and by chance that gender rule has not been met in your parliament, will you stand up at that particular point and dissolve that parliament to ensure that that rule is followed and is met? Asante sana.